Hello, Bwana asifiwe. God is good and all the time he is good, and that is his nature. He will never change. Atabaki kuwa a good God. He has been good to me. I'm still born again. Christ is my personal savior. Namshukuru sababu ya kuniokoa na kunifanya mwana wake jinsi nilivyo, kunilinda vizuri hata wakati kama huu tuko na janga la corona, bado Mungu ni mwaminifu, amenilinda, ameniondolea maovu yote na ninashukuru Mungu. Pia wewe ninapokuona uko tayari kwa hili somo, ninafurahi maana ninajua ya kwamba Mungu amekulinda. Bwana asifiwe. Hello. Good. So before we do anything, kabla tufanye jambo lolote, ningependa tuombe kwanza. Najua ni mwanafunzi mzuri, umejiandaa, uko na pen, uko na kitabu, uko na Bible. Nataka tuombe kwanza, alafu tukaanze kwa hili somo letu. Funga macho tuombe, na pia ujiombee, mwambie Mungu akusaidie kuelewa, akusaidie kushika kile ambacho tutasoma siku ya leo katika jina la Yesu. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi siku ya leo, kama vile umekuwa pamoja nasi hizo siku zote ambazo zimepita, na pia katika lesson ambayo tulikuwa nayo previously, ukatunenea, ukatufundisha vizuri, na tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana umetukusanyisha. Ni asante sababu hili somo litakuwa la maana na manufaa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Good. So, ningependa ujaribu kukumbuka kile ambacho tulisoma the previous lesson. You remember the previous lesson yenye mimi nilikuwa nafundisha? Can you really try to remember? Good. Naona unajaribu kukumbuka. Can you just say the topic yenye tulikuwa tunasoma? Unakumbuka? Ah, good. Yes, we've been talking about prayers. Maombi, maombi, na the previous lesson yenye tulisoma, kama unakumbuka vizuri, naona kuna mwenye ameangalia notes zake akaona tulikuwa tunasoma about faith. Na tukasema tutasoma mambo mengi kuhusu prayers to the next lessons. Na wakati tuliongea mambo ya prayers, tulisema kuna mambo ambayo yatafanya wakati ambapo umeomba ama wakati ambapo umeongea na Mungu kuhusu mambo yako ama hoja zako, kuna mambo ambayo yatafanya Mungu ajibu hilo ombi, ama kuna mambo ambayo tunaweza fanya na Mungu akose kujibu. Now one of those things you remember very well, the previous lesson we talked about faith. You remember? Very good. Tukasema imani ni ile kuwa na uhakika na kukuwa na confidence kwamba we shall still receive even that which we don't see. You remember? Very good. Tukasema we have faith whenever we pray, na tunaamini ya kwamba Mungu yuko mbinguni, ametusikia na atatutendea. Siku ya leo nataka nikufundishe kitu kingine. Andika hapo topic ya siku ya leo ni patience. Maana patience is something that is very very important. You remember? Patience ni one of the fruit of the Holy Spirit. Very good. Inakuwa namba ngapi among the fruit of the Holy Spirit? Good. Najua ni mtoto mzuri unajua, na kama ukumbuki uende urevise uende uangalie kwa Biblia yako. Najua utaweza kusoma hiyo. Sasa leo nataka tusome kuhusu patience. Sawa sawa. Amen. Subtopic yetu ya siku ya leo ni Job waited patiently for the Lord's deliverance. Job waited patiently for the Lord's deliverance. Sasa hata kabla tuanzie kusoma kitabu cha Job, maana hiyo ndio our key Bible reference, kabla tujasoma hiyo kitabu ya kitabu cha Job, ningependa kwanza tujiulize, what is this patience yenye tunasema? Patience. Do you know what is patience? You know what is patience? Uh-huh. Very good. Kuna mwenye anajaribu kukumbuka, kuna mwenye anajaribu ku paraphrase the definition ya hiyo patience. Very good. Sasa ningependa nikupe definition ya patience. It is to endure all kind of provocation or trials and annoyance. Kupitia ni kuvumilia, kuwa mtulivu Kwa mambo ambayo unajua umeyaombea na uko na uhakika, ile tulisema last lesson kwamba unaamini Mungu anatimiza. Sasa ni ile kuwa na utulivu na kusubiri, subira, kutulia na kungoja bila kuwa na wasiwasi. Wakati ambapo unasubiri, kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kukujia. Pengine unaweza kuwa na wazo tofauti, na si uliomba Mungu afanye hivi na unaona kama Mungu hajafanya. Si kwamba amenyamaza. Wakati mwingine nataka kuangalia if you are patient enough, kama uko na subira, kama unaweza subiri. Sasa wakati mwingine unaweza pata uko na wazo tofauti, unasema wacha nifanye hivi nikisubiri Mungu ajibu. Hiyo ni uongo. Patience ni wakati ambapo umeamua kungojea, kama vile tutasoma vile Job alingojea. Na najua baada ya hili somo tutakuwa tumesoma ama tutakuwa tumejua patience ni nini, na pia tutakuwa tumeweza kuelewa, na pia tutaweza kuwa na hiyo patience in ourselves. Bwana asifiwe. Si unipigie makofi na wewe. Amen. Very good. I'm happy to see you. Sasa tunasoma katika kitabu cha Job chapter 1 na pia kitabu cha Job chapter 2. Sasa sababu ya time hatutasoma hiyo, utajisomea mwenyewe. It's a very common story ambayo I'm very sure you know it. Na hata kama huijui, ukisoma kwa Biblia utaweza kuelewa. Na hata kama utaweza kusoma, of course uambie mwenye ako karibu na wewe akusomee, kama ni mom ama dad ama auntie ama rafiki yule ambaye unajua ako mbele yako kwa class. So atakusomea na utaweza kuelewa, lakini wacha nikuelezee siku ya leo what and happened. Tunaambiwa katika kitabu cha John chapter 1 verse 1 nasema Job alikuwa tajiri. Job was a God-fearing man, just like you are. So ni a God-fearing pupil, a God-fearing person. Very good. Jipigie makofi. Very important to note that. So Job was a man, was a person kama vile tulivyo, and also a God-fearing person. Na pia because he was a God-fearing person, alikuwa amebarikiwa na utajiri mwingi sana. Among the things that Job alikuwa nazo, familia yake kwanza tukiangalia, he had 7 sons. You remember hiyo mlisoma kwa CRE? Very good. 7 sons. Number 2, he had how many daughters? 3 daughters. Unakumbuka pia mkisoma CRE? Very good. 3 daughters. Alafu na utajiri wake ulikuwa upi? Alikuwa na 7,000 sheep. Najua kondoo wangapi? 7,000 of them. Naona kuna mtu anaandika. Very good. Now many camels? 3,000. Sema 3,000. Very good. He was that rich, imagine. Umeona kondoo wote wakiwa kwa pamoja. Imagine Job was that rich. Next, alikuwa na 500 yoke of oxen. Wale ng'ombe ndume, eh? Wangapi? 500. Very good. Andika hiyo. Number 6, he had also 500 donkeys. Unasema donkeys, donkeys ama donkeys ni sawa. Punda 500. Very good. Na pia tunaambiwa kwa hiyo Job chapter 1 kwamba he had a large number of servants. Imagine wale watu wote walikuwa wanalisha hao kondoo 7,000, walikuwa wanalisha hao camels, kulisha hao oxen, hao watu hao wanyama wote wanahitaji servants. So he had several of them, so many of them, we can't even count them. And so that's how Job was rich. Lakini wakati ukafika, akapitia through trials. Do you know what is trials? Majaribu. Vile tulisema, patience ni ile kuvumilia, kuwa mtulivu katika majaribu. Of course they come, but unaamua kuwa mpole kama vile Job atakuwa mpole tunavyosoma hapa siku ya leo. Wakati ulifika, hao wanyama wakaanza kukufa. Wakafa wote wakaisha. Watoto wake hao 7 sons wote wakafa wakaisha. Hao daughters wake watatu wakafa wakaisha. Aya, naona kuna mtu anashangaa amini. Si utasoma tu kwa Biblia yako utajionea. Iko Job chapter 1. Ujisomee hiyo Job chapter 1.
Na pia chapter 2 utaona walikufa wote. Job akabaki na bibi yake vile tu alikuwa, mpaka utajiri wake wote ukaisha. After that bado it was not over. Eh? Akapatwa na ugonjwa mkali sana. Ugonjwa upi huo? Wa kutoka vidonda, inaitwa leprosy. Ugonjwa vidonda kila mahali, kwa kichwa, uso, mikono, miguu, mwili mzima, tumbo, kifua, mgongo, kila mahali, kila mahali kukawa na vidonda, mpaka marafiki wake wakamutoroka, wakamuondokea. Imagine of that scenario. Hebu jaribu kufikiria ikifika mahali kama hapo, watoto wamekufa, utajiri umeenda, pia mwenyewe amekuwa mgonjwa, mpaka ikafika mahali, ukisoma Job chapter 2, kuna mahali bibi yake anamwambia, sasa hii maneno imekuwa ngumu, fanya hivi, just curse this God and die and forget about everything. Mtu akikufa, si hiyo maneno imeisha? Lakini nafurahia sababu kuna kitu Job hakufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Very good. Naona kuna mtu anaendelea kuandika notes. Job never cursed God kama vile aliambiwa acurse God. Job never sinned. Hakufanya dhambi. Japokuwa alipitia hizo hali zote, bado hakufanya dhambi. Mambo yalikuwa magumu, lakini alikuwa anajua kuna Mungu mbinguni. Job alikuwa mtu wa maombi. Ukisoma Job chapter 1 utasikia Job kuna wakati alikuwa anaomba mpaka anatoa dhabihu, anatoa dhabihu sababu ya watoto wake, so sababu hata ya familia yake. So alikuwa mtu prayerful, na akiomba alikuwa anafanya nini? Anakuwa patient. Nitakuonyesha kile kilifanyika baada ya hayo mambo yote kumfanyikia Job, na akaamua kuwa patient. Tukasema leo patient ni ile utulivu katika trials, katika majaribu kama hayo. Wakati ambapo mambo hayaendi vizuri shule, wakati ambapo unakazana kusoma, umesoma, umesoma, lakini your number is not improving, your marks bado hazi-improve, una realize uko pale pale, unajaribu kufanya homework, eh? Unajitolea kuuliza maswali shule, things are not working. Hapo ndio tunasema continue praying and working hard and doing all those things ukiwa patient. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Ukiwa na utulivu, ukiwa na subira, ukijua one day God will do something. Wakati ambapo unaambia mam, mam, ninataka hiki kitu, ninunulie hiki kiatu. Unaambia daddy, ninunulie hiki kiatu, nifanyie. Unaambia auntie, nataka uninunulie bag ya kwenda shule, uninunulie kanguo kazuri ka Christmas, birthday yangu uninunulie, tukule keki, nikuwe na mazawadi. Wakati kama huo, wakati mwingine mzazi anaweza kuwa hana pesa ama anaweza kuwa hayuko in that position ya kukufanyia kile ambacho unataka, na si ati hataki kukufanyia, anataka sana, lakini hayuko in that position. Hapo ndio tunaambiwa tukue patient, because Job alijua kuna Mungu ambaye yuko mbinguni, anapoomba anamsikia na yuko tayari kumjibu. So God knew what was best for him. Hello? And that is why Mungu hata hakuwa anazuia hayo mambo kufanyika. Yatafanyika, lakini Mungu ako patient sababu anajua what is best for Job. The same way mzazi anajua what is best for you. Unaweza kuwa unamwambia kununulie kitu, vitu vingine anaona bado hujafika mahali pa kununulia hiyo vitu. Si kwamba pia hana pesa, anaweza kuwa nayo, lakini anaona bado hata kununulia hiyo kitu mpaka usongasonge mbele uende the next class, ama mambo iende kulingana vile yeye anataka ili akununulie. So meaning anaona that is best for you, but not at that particular time. The same way God knows what is best for you. So when you pray, when I pray, I have patience. God is going to give that thing, is going to answer that prayer the right time. Sababu he knows the right time and the right thing that we need. Bwana asifiwe. Si unipigie makofi sababu nimekuelezea hiyo vizuri. Very good. Now, Something that pleases me here is that Job aliamua kuwa patient, hata curse Mungu na hatafanya dhambi ya aina yoyote, akaamua kuremain kumtazamia Mungu peke yake. What happened? When you read your Bible vizuri, chapter 2 ya Job, the Bible says Job alibarikiwa tena wakati wa Mungu. Mungu akaamua kubariki Job tena. Tena aje? Double. Imagine double. Tulisema alikuwa na camels wangapi? Kama unakumbuka tulisema alikuwa na camels wangapi? Ah, very good, 3,000. Sasa double ya 3,000 ni 6,000. Very good. Alikuwa na sheep wangapi? 7,000. Aya, double 7,000 ni nini? 14,000. Imagine utajiri ulikuja double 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 double. Eh? Donkeys alikuwa na wangapi? 500. This time round akabarikiwa na wangapi? Ngiri 1,000. Eh? Kumsubiri Bwana, kumngoja Bwana kuna matunda. Kama vile utakavyo msubiri ama vile utakavyokuwa na subira, ile patience, kutulia, utulivu. Unapoomba, unapoambia mzazi nahitaji hiki na hiki, mzazi anakuambia subiri, na wewe unafaa kuwa na subira. Vile vile shule ukisoma, unasoma, unasoma, kuwa na subira, maana God will answer your prayer at a particular time yenye anaona ndio best for you. Si upigie Mungu makofi? Pigie Mungu makofi vizuri. Amen. Very good. And so ningependa tujue what should we do now that tumeambiwa, now that tumejua ya kwamba it is important to be patient. What should we do? Kuna mtu ameandika tayari, what should I do? Very good. Number one tulisema pray. Sema nyuma yangu, pray. Aya, tuseme kwa pamoja, 1 2 3, pray. Hiyo ndio point number 1. Point number 2, have faith. Have faith. Kuna mtu ameandika have faith, imani. Very good. Pia mimi najifundisha ku have faith. Aha, twende point number 3 ni be patient. Andika be patient. Very good. Be patient. Sema sasa be patient. Be patient. Very good. So hizo ndizo point za muhimu tatu wakati ambapo umeomba. Ya mwisho ndio tumesoma siku ya leo tukasema be patient because God knows what is best for you and knows the right time for that thing or for that prayer to be answered. Enye itakufaa. Bwana asifiwe. So those are the three things that we should do. Even at school when you pray, when you do all those things, when you do homework, when you unauliza maswali kwa mwalimu, unauliza wenzako maswali, remember to be patient because kuna wakati mtafanya mtihani, hiyo namba umezoea kukua na kila mtu anakujua na kuanga hiyo namba, utafanya mtihani one day usomwe, kila mtu aseme wow, sababu ulipita mtihani. Ikifika siku ya Thanksgiving uone umepeleka zawadi zote nyumbani kwa sababu ya ulikuwa patient, kama vile Mungu alifanyia Job akamreward twice, double ya kila kitu. The same way ukiwa have patience ndivyo Mungu atakureward double, double, double. Sema double. Sema double. Very good. So when you have patience, God will reward you. God will reward you. Very good. I love that. Kama vile Job alikuwa rewarded. Very good. Sasa sababu hiyo, sababu umejua hiyo, si ufanye tu ombi short sana, uambie Mungu, Mungu nisaidie kuwa na patience. Give me this fruit of patience, because tulisema patience is one of the fruit of the Holy Spirit. And so tuambie Mungu atusaidie ku have hiyo fruit ya patience. Bwana asifiwe. Funga macho tuombe. Ambia Mungu nisaidie kuwa na subira whenever I pray. God, help me to be patient. Help me to wait upon you. Help me not to think otherwise or not to sin against you. When I pray, give me patience so that I will be able to wait upon you every time that I'm in need of you. Thank you, Lord, because you are faithful and you are God. Amen. In Jesus' name, amen. Very good. Usiombe tu leo peke yake, likuwe ombi lako la kila siku, la kila siku, la kila Siku, na si siku, si mara moja kwa siku. Unakumbuka tulisema Daniel alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba mara ngapi per day? Unakumbuka ile lesson nyingine? Mara tatu. And so uku unaomba hata si mara tatu, kila wakati, kila wakati kwa siku. Sasa kabla hatujamaliza, si nikupee memory verse? Andika hapo chini memory verse. Memory verse. Our memory verse comes from the book of Psalms 40. Psalms 40, 40 verse 1. Very good. Psalms 40 verse 1. Inasema, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. Sio ni rahisi sana. I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. Nani alikuwa anasema hivyo? Ni mwandishi wa Psalm. Alikuwa anasema, I waited patiently for the Lord. For who? For the Lord. Si mtu mwingine, for the Lord. Then he turned to me and he heard my cry. Why? Because he was patient. The same way to you. If you have patience, the Lord will turn to you and you will hear your prayer. Bwana asifiwe. Amen. Haya, tuseme mara ya mwisho then tumalize. Twende, hiyo ni rahisi sana tumeshika. Twende 1 2 3. Psalm 40 verse 1. It says, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. Sio ni rahisi? Ah, good. Jipigie makofi sasa. Jipigie makofi. Very good. Continue memorizing that verse. Uendelee kumemorize. Next time tutameet, tutaanza na hiyo memory verse. Hello? Tuko pamoja? Very good. Sasa tufanye ombi la mwisho ndio tumalize. Tuombe. Thank you Lord, thank you Father because you have been with us. Kama vile tulikuomba ukuwe pamoja nasi kutoka mwanzo, sasa tumemaliza lesson ya leo. Tunakushukuru sababu umefungua macho yetu na masikio yetu, tumesikia mapenzi yako na tumesikia kile ambacho Bwana ulikuwa umeandaa ili tukaweze kusikia na kuelewa. Tunapomaliza lesson ya leo tunakushukuru. Tunaomba hii wiki yote ikawe wiki ya baraka. Mambo tutakayoyafanya yakawe ya baraka. Tunapoomba tukawe na subira ndani yetu katika jina la Yesu. Ni asante sababu yu mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Sema amen. Good. My name is Teacher Mwai. I'm born again. Salimiana sana nyumbani, salimia marafiki, salimia neighbor. God bless you. Nakupenda sana.